Kenya ambaye amezaliwa Britain na anapewa certificate ya Britain. Sawa sawa, but certificate yake itakuwa ni ya Britain. Akifika hapa ata apply for Kenyan certificate, birth certificate ya Mkenya ambaye alizaliwa in Britain. Akiapply hiyo, atachukua hiyo certificate yake yenye ako nayo ya Britain, uta attach document ya wazazi kuonyesha ya kwamba wazazi wako walikuwa Britain na wanatoka Kenya. Uta attach passport ya baba yako, ya mama yako ama ya wazazi wote wawili, then una apply Nairobi, utalipa shilingi 1,000. Lakini ukitaka kuchukua in our foreign embassy in Britain utalipa $150. Tuko pamoja? I hope hiyo nimejibu. New birth certificate itafanya kazi kama Maisha Namba. Nilisema hapa vizuri ya kwamba Maisha Namba itaanza wakati ule itakuwa declared ya kwamba kuanzia tarehe fulani, kama tarehe 1, Maisha Namba inaanza kazi, na ni ile itakuwa ni ule mtoto atazaliwa siku ile. Kuanzia siku ile tutaanza Maisha Namba, ndio sasa itakuwa ni electronically generated. Hiyo namba hutapewa ofisini, ni mtandao ndio itatoa hiyo namba. Wewe tukisha approve tu hivi itakuwa electronically generated na wewe utaipata kwa simu yako, kwa mtandao yako. Ukienda hiyo wakati ule certificate hutachukua ofisini, utachukua kwa your own convenient place. So hiyo birth certificate namba yako hii saa hii, hiyo sio Maisha Namba. Accessibility na safety. Birth certificates, we are in all sub-counties, so it's a very accessible. Tukianza kusema ya kwamba tukienda online haitakuwa accessible. Kweli kabisa kuhusu hii digital registration na hii manual registration. Mimi kwangu labda tunafikiria kitofauti, lakini mimi naona digital ndio itakuwa more accessible because wewe uta apply pale uko na upate certificate. Lakini hii ingine unasafiri, unatoka kama Nakuru, watu wa Rongai wanakuwa served hapa. Unatoka Rongai huko mwisho unasafiri kuja hapa, lakini wakati ule uta apply your certificate in Rongai kwa mtandao, ukiwa na notification unaenda tu kwa eCitizen na unaenda kwa nearby cyber na una print. Huyu mwenyewe ukitaka kusafiri kuja hapa ni wewe mwenyewe kutaka. Mimi naona ya kwamba hii digital ndio iko more accessible than hii manual. Ameongea mambo ya wazazi wakiwachana, jina ya baba. Serikali iko kwa kiti kwa kuchunga kila mtu na welfare ya mtoto ndio huwa number one. So wewe baba na mama mkiachana, wazee wenye wako hapa, ningependa kuwauliza swali. Wewe sahi mwachane na bibi yako, aolewe na mtu mwingine, huyo mtoto anabaki wako ama si wako? Yes. Sasa wewe huyo akisema ya kwamba mama akiachana na baba aenda aoleke kwingine, alafu sasa anataka jina ya baba itolewe, hiyo ni haki? Hiyo si haki. Sisi kama serikali tungependa mtoto aandikishwe na wazazi wake na alelewe na wazazi wake. Hiyo ndio jukumu la serikali. So hakuna kitu ya kusema utabadilisha mtoto. Mtoto hawezi kubadilishwa. Hata wewe mkikosana na mama ya mtoto, mtoto hajakosana na baba yake, bado mtoto ni wake. Hiyo ni msimamo wa serikali. Sawa sawa. Baba hawezi kukataa mtoto. Akikataa mtoto, hiyo ni hatia, hata wewe unajua. Baba akikataa mtoto, kuna hatua anatakana kuchukuliwa. Hata mtoto yule, hata ukienda naye ule, huyo mtoto ako na haki ya kurithi baba yake ama hana? Si ako na haki? Yes. Okay, kuna ingine yenye aliongea juu ya Nakuru tuwe na ama area zote iwe na ofisi mbili, moja ya kuissue certificates za watoto waliozaliwa Nakuru na wale walizaliwa district zingine. Hiyo haiwezekani. Nairobi pia vile iko hivyo. Unajua Nairobi kwa nini wako na ofisi mbili? Rekodi zote za Kenya mzima ziko Nairobi, hata za Nakuru. So kuna ofisi moja inaissue watoto wenye wamezaliwa Nairobi, alafu ingine inaitwa Central Registry, ina issue ya watoto wote ambao wamezaliwa Kenya lakini wako na registers. Wewe kama ni late umezaliwa Nakuru lakini uende Nairobi ukitaka kuchukua certificate na wakwambia kwamba wanakusaidia, huwa hiyo record inatoka hapa ndio wakupatie. Si ati wao wana register Nairobi. Nairobi hawa register certificates za nje, wana register ya Nairobi peke yake.
Clarification on charges. Charges, wale wamekuja ofisini wanajua charges ni kwamba ni hivi. Charges, birth certificate yenye umeandikisha mtoto yenye haina amendment yoyote huwa ni shilingi 200. Sawa sawa. Certificate ya late yenye wewe hukuandikisha mtoto kwa wakati unaofaa akapita miezi 6. Unajua serikali inakupa miezi 6 kuandikisha mtoto. Kwa hiyo miezi 6 unaweza kuandikisha wakati wowote. Lakini miezi 6 ikipita hujaandikisha huyu mtoto, sasa itakuwa amechelewa. Sasa mtoto mwenye amechelewa birth certificate yake ni shilingi 500. Ya tatu, charge ya tatu, siko tu charges tatu peke yake. Mtu akikwambia kuna charge nyingine atakuwa anakudanganya. Ya kwanza ni 200 kwa ile mtoto ameandikishwa na uko na notification na alizaliwa either hospitali ama nyumbani, na uko na notification na huna amendment yoyote, ulipeana information ya ukweli. Ya pili ni late registration, ile yenye mtoto amepita miezi 6, unataka birth certificate unalipa shilingi 500. Ya mwisho, wewe ulienda hospitali ama nyumbani ukazaa mtoto na ukapeana wrong information, labda uliharibu spelling ya jina yako, walikuambia ulete kitambulisho ya baba, huna baba yako kwa kitambulisho majina tatu, wewe ulipeana 2. Sasa hiyo ukikuja kuna kitu inaitwa amendment. Ukiamend register, sheria inasema unalipa shilingi 1000. So charges kwa birth certificate ni tatu: shilingi 200, shilingi 500 na shilingi 1000.
So I think maswali yangu ni mawili pale. Ya kwanza ni ya huyu mama. Ningetaka tu kuuliza kwa kujua ako na ID number. Kama ni ID number anaweza register anywhere, including pale Huduma Center, pale kwa ofisi yetu municipality Lanet au na popote pale. Hupaswi kurudishwa, aende a register Mombasa. Swali la pili, yeye aliongea kuhusu mtoto ambaye amezaliwa na makabila mawili, Kikuyu na Mtaita. Maybe mzee ameondoka, yule mtoto amepewa majina ya Kitaita. So saizi hakuna vetting. So kama mtoto amezaliwa hapa atakuwa registered hapa. Ni mzazi tu ndio ataweka kidole na chief amwandikie barua na pia awekewe kidole. Ni sawa? Kuguzia tu swali alilouliza yeye kwamba hii mambo ya digitization process ni kwamba hata zile unaona zinaitwa developed countries walianzia somewhere. Sisi kama Kenya pia hatuwezi sema kwa sababu kuna ile insecurity of data hatutaenda hiyo njia au hiyo barabara. Tunaanza mahali fulani, pia nasi tunanuia kufika sehemu ile. Na kuna ule msemo wanasema kwa kimombo kwa Rome was not built in a single day. It is through hiyo flopping that we develop what we call sustainable systems. During the initial stages kwa ya kila processes huwa na ile tunaita teething problems, flip-flop, na lakini at the end of the day unapata kile ambacho mnanuia kufika. Ukiangalia historia ya Amerika, wa China na wale wengine wote ambao wameendelea, walianzia mahali fulani. Pia nasi kama nchi tunaanzia mahali fulani na tunanuia. Lakini kwa mfano sisi tuko na ile advantage kwamba tuko na zile examples tuna learn from. Before waanze hii process ya digitization of both birth and ID processes, walifanya zile tunaita benchmarking from the best experiences out there, ili mahali walifika wao wakakosea mahali fulani, kulikuwa na shida fulani, sisi tumeweza kujifunza na tunaendelea kujifunza. It's a learning process each day. Thank you.
Nafikiri sasa chukua round.
Sisi tuna death certificate tunaissue kwa mtu yeyote ambaye amekufa, ni certificate of death. So long as mtoto amezaliwa, hata akimaliza 1 hour na aage, huyo ana qualify kupata death certificate. So tunaissue kwa kila mtu yeyote, bora awe alizaliwa akiwa hai. Yule hatu issue death certificate ni yule mtoto ambaye amezaliwa akiwa ameaga.
Yule tunaita stillbirth, huyo hatu issue death certificate. Ya pili ilikuwa ni kuhusu single mother. Alisema ya kwamba yeye kwa digital akiwa baadaye aoleke, jina ya bwana yake inaweza kuingizwa. Tunasema ndio, kwa sababu sisi kuingiza jina ya baba ni kwa mara mbili peke yake. Baba ya mtoto anakuanga nani? Bwana ya mama. Ukweli ama uongo? Watoto wote wamezaliwa kwa ndoa ni wa nani? Watoto wote wamezaliwa na mama ambaye ameolewa ni wa nani? Wa baba, si ndio? Sasa hao wote, mama mwenye ameoleka akienda hospitali kujifungua, unaulizwa tu swali moja, umeolewa? Ndio. Bwana yake anaitwa nani? Direct. Hiyo inakuanga direct check. Lakini kama mama hajaoleka, hutakikani kuandika jina ya baba kwa hospitali, kwa sababu hiyo inaleta shida mingi. So kama wewe hujaoleka na hauko sure baba ya mtoto ni nani, usiandike. Inakuwa tunaandikisha mtoto na mama peke yake, so that huyu mama baadaye akioleka na bwana yake akubali aseme mtoto ni wake, tunaingiza. So kuingiza jina ni either by marriage or father's consent. Ya tatu ilikuwa ni kuhusu cyber charges. Cyber charges, unajua kulipa kwa mtandao ilitokea wapi? Ilitokea kwa public participation kama hii. Wananchi walisema wakikuja ofisini, ofisa wanawakula pesa. Sasa sisi kama ofisi, kama serikali, tukaamua ya kwamba tunataka kuzuia what we call officer client conduct. Ndio maana tena mwanzo nilisema ya kwamba certificate utakuwa unajiapplyia nyumbani. Hatungependa wewe na ofisa mwanze kudiscuss, hatutaki. Ndio maana tulikuambia enda mwenyewe ujilipie pale. Wewe mwenyewe ukichukua pesa upeane, ni wewe utakuwa umepeana, kwa sababu inakwambia lipa kwa mtandao, kwa eCitizen, na eCitizen itakwambia tu direct weka pin. Ukiweka pin inachukua shilingi ya serikali 200 na iko ya cyber ambayo ni 50. Lakini wewe na ukienda kwa cyber kule hatunapea mtu, nimekuambia hapa process ni very simple ya ID ya simu yenye mwenyewe unaweza kujifanyia. Lakini wewe kwa sababu hutaki kujifanyia, tunaenda mtu wa cyber. Hiyo ni biashara yako na yeye. Wewe unataka kufanyia kazi bure kweli? Hapana, yeye pia ametoka kutafuta na wewe ndio umeenda kwake huduma. Huduma yake yeye bila ana charge, mimi hiyo simo ndani. So wewe na mtu ya cyber ni hivyo, lakini ukiwa advice yangu kwako ni kwamba apply certificate kwa simu yako, enda kwa cyber kuprint tu hiyo receipt, kwa sababu kuprint utalipa shilingi 20. Hiyo ndio maswali yangu, asante.
Nitajibu yale niliyoulizwa. Kwa umeongea kuhusu charges, sio? Ya ID tunahitaji kuongea. So kama vile tulivyo kwa wale tulikuwa nao kikao kingine mahali pale, of which mwenye aliuliza swali tulikuwa na yeye, tunachukua maoni, sio? Na sisi tunapeleka maoni mbele. That's all I can say kwa hiyo mambo ya charges. Next ni kwamba ina expire after 10 years. Hiyo ningependa kuongelea kwamba it's not the Maisha number ina expire, ni the card. Ni wangapi wako na ATM hapa? Kuuliza tu, kuna ATM hapa iko na expiry date? Kwa nini? Siku zake zinaisha. Kuna ile chip ambayo iko kwa ATM, na pia hii Maisha card yetu ukiangalia at the back pale iko na the chip ambayo iko na your own personal detail. Kwa wale ambao wanaelewa hii teknolojia ya chip, it has its own limitation and its own expiry. That's why after 10 years una renew that particular card. Sio citizenship yako ina expire, sio Maisha card ina expire, ni the card ndio ina expire. Unaenda una renew, na ukirenew it's not your citizenship that you are renewing, it is the Maisha card ndio unaweza kurenew because of the technology ya chip ambayo iko pale ndani. Jambo lingine imeulizwa na ndugu pale concerning persons able differently.
So kama vile nilivyosema kwa lile swali lingine, mambo ya identification, mambo ya usajili wa watu, tuna deal na ile tunaita unique by ama case by case, kwa sababu unaelewa kwa urban setting nilisema tuna zile three types of registration. Urban setting kama hii iko na changamoto zake. Kwa mfano hapa tumechanganyika, sio? Kuna wale ambao ni wa Kenya, kuna wale ambao ni aliens ambao wamekuja legally into Kenya, na kuna wale ambao ni aliens ambao wamefika Kenya illegally. So the reason why tunaitisha documentation ni kuthibitisha ya kwamba huyu mtu ni Mkenya ambaye anayestahili. Na siwezi kukutazama hivi niseme wewe ni Mkenya, sio? Nini itanifanya nijue wewe ni Mkenya? Documents zake. Kwa hivyo tunapoitisha documents, sio kwamba tunataka ama tunashuku Ukenya ama uraia wake, ni kutaka kuthibitisha, kwa sababu sisi kile tunachokumbuka kwamba mambo ya vitambulisho, sisi ni collectors of data, halafu tunatuma kwa wale ambao wanao process that data pale Nairobi, ambao pia watatutumia sasa ikiwa a finished product. Na sasa wale wako pale Nairobi wangetaka kuona Isaac, yes, namjua ndugu yangu ni Mkenya, hata maybe niliona akizaliwa hapa Kenya, lakini wale ambao wako pale wangetaka kuona thibitisho ya kwamba huyu aliyetuma maombi yake ni Mkenya na anastahili kupewa. Kwa hivyo ningeomba we deal unique by unique cases, ni vizuri kutembelea pale ofisini tuweze kuangalia hizo cases. Jambo lingine aliuliza ndugu yetu kuhusu ile ambayo amepeana hapa, hiyo ni Huduma Namba card, sio? Tuko pamoja ndugu? Hiyo ni Huduma Namba. So Huduma Namba haifanyi kazi Kenya kwa sasa. Tuko na second generation ID na ambayo ni ile ilianza 1995 to 2023 no October, na pia tuko na Maisha card. Among the reasons why it was vacated because procedures maybe hazikuwa followed vizuri, na among issues ni hiyo ya errors. Lakini sasa kwa sasa hivi haifanyi kazi, it's not like a legal document yenye unaweza tumia anywhere. Ni utumie your second generation ID card ama Maisha card. Kuna ID ingine sio? Hiyo ndio unapaswa kutumia, wachana na hiyo. Asante sana. Then kuna yule ambaye aliuliza kwamba mtoto amezaliwa kwa mfano Kinangop, no, baba amezaliwa Kinangop lakini mtoto amezaliwa Nakuru na wanaishi Nakuru. Among the issues zenye tumekuwa nao na watu especially wale wanatoka border sub counties, unapata mtu analeta applicant mtoto wake akuja asajiliwe pale na angetaka awekewe details za nyumbani. Huwa tuna insist mtoto amezaliwa wapi? Amezaliwa hapa Nakuru, kwa mfano Bondeni. Details zake tunauliza home details ambayo ni home sub county, your home division, your home location, sub location and village. That is now identification. Tunapoweka details za kule Busia ama Kinangop, ukitafuta huyo mtoto Busia utampata, ukimtafuta Kinangop utampata. Kwa sasa hivi tuna insist mahali mtu anapoishi, hapo ndio details za mahali anapaswa kuwekewa katika kitambulisho chake. Kuna yule ambaye alisema mambo ya kwamba Nakuru haiko kwa border. The reason why we do vetting, we don't do vetting at the border. No, we do vetting of persons coming or emanating from border sub-counties. Emanating, this is an urban center, na ndiposa wako wengi. I think nimemaliza maswali yangu, asante.
Sasa Mr. Korir, umezungumza vizuri kuhusu hiyo mambo ya boda.
Sijakupatia nafasi.
Sijakupatia nafasi, tafadhali keti. Tulikuwa tumesema wale walikuwa wameongea, wamewakilisha wale wengine wenye hatukuongea. Masaa yenyewe pia yamekuwa mbaya. Kuna yale maswali ambayo ni ya kibinafsi, tafadhali tubaki tuone Bwana Korir, na yale ya kibinafsi ya birth certificate tubaki tumuone Bwana Murunga, na ile ya DC ubaki uone DC, kwa sababu hatutaweka kila mtu kwa mambo ya kibinafsi pia. Mimi nataka niwashukuru sana. Nataka kuchukua fursa hii niwashukuru sana kwa sababu tumewaweka sana na sina lunch ya kuwapatia. Niseme kwamba mmefanya vizuri katika hii public participation. Maoni yenu yamesajiliwa na yameandikwa hapa. Sisi tukitoka hapa tunaenda kuripoti kila kitu ambacho tumesema, ili maoni yote Wakenya wote yachukuliwe na tujue sasa Wakenya wanataka wahudumiwe kivipi. Nataka tu kuwahakikishia kwamba mambo ya data protection, hatukuwa na sheria na sheria ikakuja, na tuko na mtu ambaye amesajiliwa na ameandikwa kufanya hiyo kazi. Kwa hivyo sisi kama Wakenya, tafadhali, tafadhali tusiwe tu tunajishuku na tunashuku serikali yetu. Data yako iko na kila mtu. Mara mingi unakuta hata wakati ya registration unachukuliwa data, ukienda bank unachukuliwa data yako, ukienda wapi. Lakini tuamini serikali yetu kwamba itachunga mambo yetu sisi Wakenya. Jambo lingine ni kwamba hizi stakabadhi ambazo tuko nazo, birth certificate na kitambulisho, ni za muhimu sana katika usalama wa taifa letu. Kwa hivyo ukiona unaulizwa maswali kama vile tunasema hapa Nakuru tulikuwa na vetting. Vetting haikuwa inafanyiwa watu wa Nakuru, ilikuwa inafanyiwa watu wanaishi Nakuru, lakini kwao wanatoka mpakani. Na sababu ya mpakani ni nini? Kwa sababu tunaweza sajili mtu ambaye si Mkenya. Kuna wakati nilienda China. Ukifika China, ukitoa cheti chako kama Mkenya, tuliwekwa kando tukakaa pale. Ukienda Amerika, wewe Mkenya, uko na passport, unaingia hapo Amerika, utaangaliwa, utaangaliwa mpaka hata wanatamani kukutoa nguo. Ni kwa nini? Ni kwa sababu wanachunga usalama wa nchi yao. Lakini sisi Wakenya tunataka kila kitu iwe rahisi. Saa hizi tukisajili mtoto ambaye si Mkenya, si Mkenya, tumpatie birth certificate. Huyo mtoto akija atufanyie madhambi baadaye, tutalaumu nani? Si ni sisi wenyewe? Kwa hivyo tuchukulie stakabadhi hizi ni security items, sio vitu za kufanyia tu mzaha. Ukimpatia mtoto hiyo namba, yeye amekuwa ni Mkenya. Kama si, na unajua Kenya ni taifa ambalo ni zuri sana. Ukiona Mganda anataka kuwa Kenya. Ukienda Sudan anataka kuwa Kenya. Ukiona Mtanzania anataka kuwa Kenya. Muethiopia anataka kuwa wapi? Kenya. Ndio sababu unaulizwa maswali ili tunapotoa kitambulisho chetu tupatie Mkenya ambaye anastahili kuwa Mkenya. We imagine tupatie mtu ambaye anakuja kutupiga marisasi hapa. Alafu tukipigwa risasi tutasema nini? Serikali ilisajili. Si unaona? Sasa ukiulizwa swali, kama wewe ni mtu wa Bungoma, Wabukusu na Wagishu si ni karibu kitu moja? Mgishu ametoka Uganda, amekuja anasema anataka kitambulisho. Na anapiga kelele mingi sana, ako hapa Nakuru. Mimi ni Mkenya. Ukisikia Kiswahili yake ni ya Mgishu ya Uganda. Lakini anapiga kelele nyingi, na nyinyi mkikuja hapa pia mnasema huyu, huyu, huyu lazima apewe, tunamjua. Huyo ni Mganda. Tumpatie kitambulisho. Aje atufanyie madhara. Tutalaumu nani? Tutalaumu nani? Wakenya wenzangu, wacha tuwe wazalendo. Kwa hayo mengi, nawashukuru sana. Mungu awabariki. Nani atatuombea?
Bismillahirrahmanirrahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Shukurani ni zako Mwenyezi Mungu na kadari yako kutujalia sisi kuja hapa tukaweza kushiriki katika masala mbalimbali ya taifa letu tukufu la Kenya. Tunakuomba Mwenyezi Mungu, wote waliowasili hapa na ambao hawakufika hapa, kwa baraka zako na utukufu wako na uwezo wako Mwenyezi Mungu, uwabariki viongozi wetu pamoja na wazazi wote na viongozi ambao wamekuja hapa na viongozi wa serikali wote pale walipo na Kenya yetu kwa ujumla, Mwenyezi Mungu, na viongozi wao vile vile pia Mwenyezi Mungu, viongozi wetu wa Kenya uwabariki Mwenyezi Mungu.
Na wote ambao wamekuja kwa salama, vile vile Mwenyezi Mungu warudishe kwa salama, na kila mwenye shida yake Mwenyezi Mungu umkidhie shida yake, umuondolee matatizo yake, na aliyekuwa mgonjwa pia Mwenyezi Mungu umtibu. Kwa hayo machache tunasema amin inshallah.
You are watching Biashara Ward TV.